Inasemekana kwamba wewe unampendelea sana mke mdogo kuliko Bibi Sabra.
Hapana, wanachodai wengi kuna mitandao kwa sababu Queen yeye ni msanii.
Mm, mm,
Mara nyingi naambiaga watu kitu akifanya Queen huwa kinaenda sana tofauti na mke mkubwa.
mm, mm,
Mke mkubwa yeye hata before
Mm.
mm,
sijui swala la kupostiana, sijui la kufanya nini, halikuwa sana.
mm,
Lakini Queen yeye anapenda.
Mm.
mm,
Queen yeye ni msanii.
Mm.
Queen ana followers almost 3 million na something.
Mm.
mm,
Kwa hiyo kitu kikiposti yeye kinaenda sana kuliko mke mkubwa.
mm,
Kwa swala la kumpendelea sio kama anampendelea. Ukiangalia mke mkubwa ana vitu vingi kuliko hata mke mdogo.
Mm.
Yaani mke mkubwa ana nyumba yake, mke mkubwa ana magari.
mm, mm,
Queen sijamnunulia gari, Queen ana bado anakaa kwa nyumba ya kupanga.
Mm.
mm.
Kwa hiyo ukiangalia tu hapo utaona utapima kwamba yes, mkubwa yeye yuko vizuri kushinda mdogo.
Mm. Unaona kwamba nini kinachoendelea. Kwa hiyo wale wakina wenzetu kwenye Instagram wasichokijua, labda leo wakikijua ndio wajue kwamba yani Queen ambaye labda nyinyi mnakaa mnaongea maneno
Eh,
Mnaona kama ndo
mengi,
eh,
anapendelewa.
mnahisi kwamba yeye ndo kashika ule mpini kiasi kwamba mpaka Bibi Sabra kule anatukanwa, Queen anatukanwa, lakini wasichokijua ni kwamba Queen ana magari jamani, ana mjengo. Bibi hapa bado hajapata mjengo, lakini pia labda yuko kwenye process za
eh.
Na gari hajanunuliwa.
kujengewa na gari hajanunuliwa.
Hata
Kitu ambacho kipo sasa hivi huko kwenye mitandao ya kijamii, umekorofishana na mke mkubwa kiasi kwamba mpaka umeamua kuachana naye na ukule alikokuwa anakaa sijui kwenye ile nyumba yako umemtoa, sasa hivi ndio unakaa na wewe na Queen Darlin, au ni maneno ya kwenye mitandao tu ambayo watu wanazungumza?
Maana kila kitu ni vile vile tu alivyokuwa anapigia Sabra.
hapana, mimi sijakofiana na mke wangu mkubwa.
Huyo mkubwa.
Sababu mimi niko naye na ataendelea kuwa na mimi.
Mm. Mm. Mm.
Watu wasiokijua wanahisi ukiwa na Instagram ndo tunaishi sana,
Mm,
Mm.
kitu ambacho sicho. Mimi ni mke wangu, nimetoka naye mbali. Yaani swala la kuacha leo tu kusema kwa sababu mtu ameongea kumwacha ni ngumu, yani siwezi kumwacha
mm.
Yaani mke mkubwa sasa, kwa kile ambacho watu wanakizungumza kwamba jamani hawezi kumwacha kama mlivyoambiwa.
mke mkubwa. Yes.